Mwezi mmoja uliopita uliandika waraka mrefu sana kwenye page yako ya Instagram.
Yeah. Yes.
Ulizungumzia masuala ya depression, ulizungumzia dhulma kwenye game, ukazungumzia distributors ambao wana dhulumu wasanii na haki zao pamoja na mapato yao.
Mm. Yes.
Ukauzungumzia wimbo wa Puu ambao unasema toka ulipotoka haukuwahi kupata hata senti kutoka kwa distributor ambaye umekuwa ukifanya naye kazi na kusema kwamba alikuwa anakudhulumu, ambaye ni MX Carter. Imetoka update jana, mlikuwa mnafanya kikao na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma Mwana FA Falsafa, na kuonekana mlikuwa mnaongelea masuala hayo, lakini pia katika picha MX naye akiwepo.
Yes. Mm. Ndio.
So far mmeshafikia sasa maridhiano na kila kitu kiko sawa, na je, umepata haki yako ya hii kazi ambayo ulikuwa unalalamikia ya Puu, na una ushauri gani katika hiki ambacho kimetokea?
Yeah. So kwa kuanzia kwanza ni shukuru wizara, nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, niwashukuru BASATA na COSOTA na watu wote ambao wanasimamia kazi zetu za sanaa. Of course niliandika, lakini wakati naandika pia niliandika barua BASATA kuomba kuona namna gani naweza kupata haki zangu ninazostahili.
Yeah.
Kwa hiyo ni katika process ya kutafuta haki zangu, kwa sababu nilianza muda mrefu kwa natafuta MX, nimetafuta namna mara nyingi. Lakini of course serikali yetu ni sikivu, kwa sababu kwa jana tumefanya kikao kutoka saa 5 asubuhi. Jana nilitakiwa kuwa kwenye interview hapa,
Yeah.
Yeah.
ilishindikana kwa sababu kikao kilisha saa 10:30 na ilikuwa ni town, kwa kufika hivyo. Kutoka saa 5 tulikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri. Naamini katika huo muda wa masaa 6 au matano na kushughulikia jambo letu ni kuonesha kwamba kuna mwangaza mzuri. Kwa hiyo nawashukuru na kuna mwangaza huko tunapelekea.
Yeah.
So far bado na vitu vingi, kwa sababu ni vitu vya muda mrefu, umeelewa, na ni vitu vya kimkataba. Kwa hiyo kuna vitu siwezi kuvielezea zaidi, lakini uzuri tulikuwa na timu yetu, mwanasheria wangu, watu wa IT wengine. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumepeleka tunavihitaji tu vifanyiwe kazi, lakini pia upande wa wenzetu kwa sababu waliona tunachokizungumza na kwa hiyo kama tumekutana katikati, kwa hiyo tunaendelea katika mazingira ya utekelezaji.